Naam, wakati msimu umekwisha tamatika, kwa maana msimu wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara 2024-25 na kukaribisha msimu mpya wa mashindano 2025-2026 ndani ya Simba Sports, vikao vimekuwa ni vingi sana kwa kile ambacho kinaelezwa kwamba Mohamed Dewji Mo bado hajaridhishwa na kile ambacho kimepatikana kwa msimu uliopita kwa upande wa Simba Sports, licha kuwa amefanya vizuri sana kwenye michuano ya kimataifa. Ni kipi ambacho kipo ndani yake? Basi kabla sijakujuza zaidi, basi nikukumbushe kubonyeza neno subscribe na mambo yatakuwa vizuri zaidi, lakini vile vile usiache kubonyeza alama kengele ambayo itakuwezesha wewe kuweza kuzipata notifications zote za Umela Media. Mimi naitwa Swax ID ndo ambaye nakuwa na nguruma kwa hivi sasa nyuma microphone. Ndani ya Simba, Mohamed Dewji Mo ameendelea kuitisha vikao kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanaangalia ni wapi ambapo Simba wamefeli msimu uliopita kwenye michuano ya ndani, kwa sababu pamoja na kufanya usajili mzuri, lakini Simba imeshindwa kuchukua taji la ligi kuu ya NBC Tanzania Bara kwa mara ya 4 mfululizo, huku taji hilo likienda upande wa Young Africans, jambo ambalo kwa namna moja ama nyingine limeifanya Simba sasa kuona kwamba kuna sehemu wanahitaji mazungumzo zaidi, kuona wapi ambapo wanakosea. Licha ya kutokuchukua ile taji, lakini bado hakuna taji lolote ambalo Simba imelichukua kwa msimu wa mwaka 2024-25, na hivyo Mohamed Dewji kuona kwamba hapa kuna sehemu Simba hakupo sawa, pamoja na kufika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, lakini bado anaona kwamba walitakiwa kufika mbali zaidi kwenye michuano ambayo walikuwa wameshiriki, kwa sababu ukizingatia CAF Confederation Cup yenyewe ni michuano migumu, lakini ukilinganisha na ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, lakini upande wa michuano ndani bwana wameshindwa kuchukua taji hata moja. Mo Dewji anahitaji mabadiliko zaidi. Mo Dewji anahitaji Simba ambayo ilikuwepo miaka ya nyuma, Simba ambayo ilichukua mataji mara 4 mfululizo kama ambavyo amechukua Young Africans. Miongoni mwa vitu ambavyo Mo Dewji anapanga na cabinet yake ni kuhakikisha kwamba wanaboresha kikosi kwa kuondoa wachezaji ambao siwezi kusema sio muhimu, lakini niseme tu kwamba hawajafanya vizuri kwa msimu uliopita chini ya kocha Fadlu Davids, na kuangalia ni kipi ambacho kocha amependekeza ili tu basi waweze kufanya maboresho mengi zaidi. Hata upande wa goalkeeping huenda pia akabaki mmoja kati ya Kamara au Ayub Black Lady. Wanahitaji kubaki na goalkeeper mmoja wa kimataifa tu, na hiyo nafasi aweze kuchukua mchezaji mwingine ambaye anacheza upande wa aidha mshambuliaji. Ukiangalia pia miongoni mwa wachezaji ambao wanatajwa kwamba huenda akatemwa ndani ya Simba ni pamoja na Leonel Ateba, Fabrice Ngoma, anatajwa pia mchezaji mmoja kati ya Kamara pamoja na Ayub Black Lady. Hapo kwa wawili hao bado imekuwa ni kizungumkuti kuchagua ni yupi ambaye anastahili kubaki eneo la goalkeeping kwa maana ya goalkeeper. Lakini pia upande wa wachezaji wazawa wanatajwa wachezaji kadha wa kadha kwamba nao huenda pia wakatimuliwa ndani ya Simba ili kuweza kuongeza orodha mpya. Ni nani hao? Usijali, nitakuletea tu ripoti zake. Kikubwa ni kuendelea tu kuwa karibu na Umela Media na mambo yote yatakuwa vizuri zaidi. Kumbuka kwamba Mohamed Dewji Mo ni mmoja kati ya viongozi ambao wanatamani sana kuona Simba ikiwa imara, na anatamani sana kuona taji la bara la Afrika kwa maana ya CAF Confederation, CAF Champions League likitoa kwenye ardhi ya Tanzania na Simba akiwa ndio number 1 kulileta hilo taji. Lakini akizoom hivi anaona kwamba mbona kuna kitu hakipo sawa hivi, kwa nini taji limechukuliwa wakiwa kwenye ardhi ya Tanzania kwenye wakati wanacheza pale Zanzibar, lakini pia hata ligi kuu taji limechukuliwa tena likiwa pale pale uwanjani. Anaona kuna haja ya kufanya maboresho zaidi. Kipi ambacho kitafanyika? Basi hapa hapa ripoti zako utazipata.